Mayai ni miongoni mwa vyakula vinavyopendwa sana duniani kutokana na virutubisho vyake vingi na urahisi wa kuandaa. Moja ya njia rahisi na maarufu ya kupika mayai ni kuyachemsha. Makala hii itazungumzia kwa kina kuhusu mayai ya kuchemsha, faida zake kiafya, aina za kuchemsha na vidokezo muhimu vya kuandaa mayai bora ya kuchemsha. Mayai ya kuchemsha ni yale ambayo hupikwa kwa kuyatumbukiza ndani ya maji yanayochemka hadi yatakapofikia kiwango kinachotakiwa cha kuiva. Kulingana na muda wa kuchoma, mayai yanaweza kuwa yaliyochemshwa kiasi na yaliyochemshwa kikamilifu. Yaliyochemshwa kiasi, yai la aina hii huwa na kiini kinacholainika lakini bado kiko na umajimaji. Na yaliyochemshwa kikamilifu, haya ni mayai ambayo kiini chake kimeiva kabisa na kuwa kigumu. Faida za mayai ya kuchemsha: kwanza ni chanzo bora cha protini. Yai lina protini ya hali ya juu ambayo ni muhimu kwa ukuaji wa mwili na ujenzi wa misuli. Lakini faida nyingine ni virutubisho muhimu. Yai hilo lina vitamini kama vile B12, vitamini D na vitamini A na madini kama chuma, zinki na selenium. Faida nyingine ni afya ya ubongo. Kiini cha yai kina choline, kirutubisho muhimu kwa maendeleo na kazi za ubongo. Lakini pia hupunguza uzito. Mayai ya kuchemsha hayana mafuta ya ziada, hivyo ni chakula bora kwa wanaopunguza uzito. Pia rahisi kusafirishwa na kuhifadhiwa. Mayai yaliyochemshwa yanaweza kuliwa hata baridi, hivyo yanafaa kuwa vitafuno vya haraka au chakula cha mchana kazini au shuleni. Mayai ya kuchemsha ni chakula bora na rahisi kuandaa, chenye virutubisho vingi vinavyofaa kwa afya ya binadamu. Iwe ni kwa kifungua kinywa, chakula cha mchana au kitafunwa, yai la kuchemsha linabaki kuwa chaguo bora. Ili kupata manufaa yote kiafya, ni muhimu kuandaa mayai haya kwa njia sahihi na kuhakikisha ubora wake kabla ya kupika. Mimi ni Jacqueline Martin.